Wapendwa, tumeishia kwenye katika kipindi cha kwanza tumemalizia kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ya pili mstari wa 7 hadi 9, ambapo nilikwambia kwamba nilikuonyesha kabla ya kusoma. Tunajua sote kwamba mtu ambaye ni Adamu alitoka katika udongo, hilo tunalijua. Zaburi 2 mstari wa 7 hadi 9 nasema, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Niombe nami nitakupa mataifa yawe urithi wako na dunia nzima kuwa mali yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, utawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Mchukulie vizuri haya maandiko tunayoyasoma tena tunapoenda kwenye Ufunuo sura yake ya pili mstari wa 26 hadi 28, nayo pia inasema hivi. Sikiliza vizuri mpendwa. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Unaona haya maandiko yanafanana, wapendwa wasikilizaji. Tunajua sote kwamba ufunuo ni kwamba, wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba tunapochunguza yule mwanamke ambaye alikuwa mimba na yule mtoto ambaye tunasema kwamba ni Kristo, tunajua kwamba Kristo yeye alikuwa wa kwanza. Yeye alikuwa wa kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Yeye ndiyo tuseme mtoto wa kwanza wa Baba. Maana Baba hana mtoto mmoja, kama jinsi wanavyosema kwamba sijui Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Mungu hana mtoto mmoja wa pekee. Hapana, Mungu ana wana wengi. Na wale ambao wanabisha, hata kitabu cha Zaburi kinasema kwamba nimewaambia kwamba ndinyi miungu wana wa aliye juu, lakini mnakufa kama wanadamu. Hata kitabu cha Ayubu kinasema hivyo hivyo kwamba miungu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Kristo yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Naye mtu ambaye ni Adamu, yeye ni mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa kimwili. Sijui kama inaeleweka kwanza kidogo. Na tunajua kwamba Kristo alitoka kwa Mungu, naye mwanamke alitoka kwa Adamu. Yaani alitoka ndani ya Adamu. Yaani mwanamke alifunuliwa. Yaani mwanamke ni ufunuo ambao umetoka ndani ya mwanaume. Na katika Kristo pia mumetoka kanisa. Na ndio maana unakuja kuona kwamba kanisa ni mwanamke. Sijui kama inaeleweka. Narudilia tena. Mungu, Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa Baba katika ulimwengu wa kiroho. Adamu pia ni mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa kimwili. Kristo ametoka kwa Baba. Adamu ametoka katika udongo, mwili udongo. Sijui kama inaeleweka vizuri. Naye Adamu, katika Adamu mlitoka mwanamke. Pia Kristo, katika Kristo mlitoka kanisa. Na ndio maana kanisa ni mwanamke. Huu ni ufunuo ambao watu wengi hawawezi wakaelewa, lakini tunaenda polepole na maandiko. Sasa kwa nini tunaweza tukasema kwamba kanisa lilitoka kwa Kristo? Maana wengine labda wanasema lilitoka kwa Kristo namna gani? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba wakati Kristo alipokuwa akiuliza wanafunzi wake, akiwauliza kwamba mimi ni nani, wengine wakasema hiki na mimi, lakini Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Mnaweza mkasoma, mnaweza mkajua. Kristo alimwambia namna gani? Wewe Petro. Sasa wewe ni Petro, na kwenye jiwe hili nitalijenga kanisa langu. Hivyo ndivyo Kristo alivyomwambia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kanisa, wapendwa, Ni ya kiroho. Kanisa sio haya mambo mnayoyafanya hizo, mnaenda kanisani mnasema kwamba mnaenda kanisa. Hapana. Kanisa ni ya kiroho. Kanisa sio hiyo hayo majumba ambayo mko nayo, hapana. Ni ya kiroho. Maana kanisa imefunuliwa. Sio jambo ambalo ninakurupuka tu sijui kwamba oh, nimeonyeshwa, nimeambiwa hivi na hivi. No, kanisa ni ya kiroho. Kanisa imefunuliwa kutoka kwa Baba kupitia Petro. Na tunaposema hivi tunajua kwamba ni maana yake imefunuliwa kwa Petro hata via kupitia Kristo. Ndivyo kanisa ikaonekana. Sio hizi zenu ambazo mnalala mnaamka, oh, nimesikia kama vile sauti kabisa kwamba nianze kanisa. Hapana. Hapana. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Adamu, katika Adamu mlitoka mwanamke. Kwa hiyo mwanamke pia ni ufunuo, ikiwa mjui. Mwanamke ni ufunuo, amefunuliwa kutoka kwa Adamu. Na ndivyo hata kanisa pia imefunuliwa, imetoka kupitia Kristo. Na kisi tumesoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 28 inatuambia mtoto atatawala kwa fimbo ya chuma. Kwa sababu ya nini mtoto atatawala kwa fimbo ya chuma? Kwa sababu kanisa limetokea kwake, limetokea kupitia yeye, limefunuliwa. Ndio maana atafanya nini? Atachunga, atafanya nini? Atatawala kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo yeyote yule anayetenda, anayefanya matendo ya Kristo, naye Kristo amesema kwamba atafanya nini? Atapewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kutawala. Ndivyo Kristo alivyosema, kwa sababu na yeye pia alipewa na Baba. Maana Kristo si Mungu, bali ni mwana wa Mungu. Hiyo ni mada nyingine. Na tunapoangalia tunashuka kwenye ule Ufunuo 12, hiyo ndio sura ambayo tunasoma kwa siku ya leo. Hapo ndipo kuko mafundisho yetu kwa siku ya leo. Huo ndio unabii ambao tunaenda kufunua kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ufunuo 12:6, tunaenda kwenye mstari sasa wa 6, inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Wapendwa, hapa sasa ni mambo mengine. Tumeona kwamba yule mwanamke tulipoanza kwenye mstari wa kwanza wa Ufunuo 12, tumeona kwamba yeye amevikwa jua, chini ya miguu yake kulikuwa mwezi, juu kichwani pake kulikuwa taji ambayo iko nyota 12. Huyo mwanamke tukaona kwamba alikuwa mimba, alitakiwa kuzaa mtoto mwanaume. Sasa hivi tunaona, tunasoma kwamba yule mwanamke yeye sasa alikimbia. Alikimbia nyikani, alikimbia porini. Na hapo ambapo yeye amekimbia ni nafasi ambapo palikuwa tayari pameshatengenezwa, pameshaandaliwa kwa ajili apate kuishi siku 1260. Sasa tunaweza tukajiuliza kwa nini? Kwa sababu tumeona kwamba huyo mwanamke ambaye amekimbia ni mfano wa Israeli. Sasa swali linakuja, kwa nini Israeli akimbie? Maana yake ni kitu gani, wapendwa wasikilizaji? Na ni nini kilichotokea ili kwamba Israeli apate kukimbia? Kwa sababu huyo mwanamke tunachukua mfano wa Israeli. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia kitabu cha Ufunuo sura yake ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi 2 ambaye inatuambia, nikapewa mwanzi kwa fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Wapendwa, hapa kuna ufunuo wa kutosha. Hapo wanasema kwamba Yohana alipewa mwanzi sijui apime hekalu, lakini kuna sehemu ambapo aliambiwa kwamba hapa hacha kupima kwa sababu hii sehemu imewekewa mataifa. Na mataifa ni akina nani? Mataifa ni wale ambao wako tofauti na taifa la Mwenyezi Mungu. Ni mataifa ni wale ambao wako tofauti na watu weusi. Isiwaumize ndugu zangu, ndio ukweli. Ndio mataifa. Sasa wanasema kwamba hayo mataifa yataukanyaga mji mtakatifu. Wanaposema mji mtakatifu, mpendwa msikilizaji, usiende mbali, usiangalie wapi. Ni Afrika ya Kati, kwa sababu hapo ndipo kulipo urithi wa Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Yaani ni Afrika ya Kati.
Na wanaposema tu Israeli yote, kwa sababu unajua nasema kila wakati hili taifa la aiza urithi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Wabantu wako sehemu mbalimbali, wako sehemu mbalimbali, wapendwa wasikilizaji, ni sehemu mbalimbali ambao wapo. Sasa kitu ambacho tunapenda kuelewa ni kwamba huyu mwanamke alitakiwa kukimbia, lakini mnatakiwa kujua kwamba mataifa yatakanyaga mji. Na wanaposema mji, tuchukue kwanza Afrika yote mzima ilikuwa ni nchi moja, maana ni wazungu wenyewe katika mwaka 1885 ndio waliokata, wakaanza kukatakata, lakini kwa sehemu moja. Sijui kama inaeleweka. Weusi wote ni taifa la Mwenyezi Mungu, Wabantu ndio urithi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote ni mtu huyu umoja. Ieleweke vizuri. Yerusalemu ni katikati mwa Afrika, katika Afrika ya Kati. Hapo ndipo taifa la Mungu lipo. Katika hiyo sehemu ndio nchi yao ipo. Ijapokuwa Waisraeli sasa Wabantu wako sehemu zote katika ulimwengu huu, wako wapi na wapi, wapi na wapi, lakini hapo ndipo walipokuwa na wengine wapo hadi muda huu. Kwa hiyo hiyo inaeleweka, isiwaumize, kwa sababu ndio ukweli, sio kwamba naenda kuvamia vitu ambavyo sio ukweli, hapana. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wanamwambia mataifa lazima yaingie, ya ukanyage kabisa mji mtakatifu. Ni kupenda kumuonyesha kwamba hayo mataifa ni hao wazungu walioleta ukoloni, walioingia barani Afrika, kwa sababu unapochunguza barani Afrika, kila aina ya taifa iliingia barani Afrika kwa ajili ya kupora, kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kuleta kila aina miungu, kila aina ya dini. Mataifa yote yaliingia, na hadi muda huu bado yangali yanaingia. Kwa hiyo huu ni ufunuo ambao unahusu bara la Afrika. Sio hapo wanapokuambia kwamba mji wa Yerusalemu sijui hapo Palestina, n'importe quoi. Hakuna kitu hapo. Kwa sababu hiyo sio Israeli, hiyo iliundwa katika mwaka 1947 baada ya vita vya pili vya dunia, baada ya Hitler kufariki, wakaiunda hiyo. Sasa ujiulize mbele, kabla haijaundwa Israeli ilikuwa wapi? Kwa sababu maandiko yalikuwa tayari yanaongelea Israeli. Sasa hiyo Israeli yao ilikuwa wapi kabla? Kwa hiyo muwe makini wapendwa wasikilizaji, mjiulize hiyo swali. Baada ya vita vya pili vya dunia ndipo walipounda sasa hiyo Israeli ambao ni mji, ni fasi ya Wapalestina. Na hata Wapalestina nao pia ni wageni, kwa sababu weusi wote walikuwa hapo. Lakini hao ndio wanaweza wakapewa hiyo sehemu wa Palestina. Hapana hao Wayahudi au Wafu Juif ambao wanajisema kwamba na watu wanatoka huko sijui Ulaya ya Magharibi, alafu wanasema kwamba wao nao pia ni taifa la Mwenyezi Mungu. N'importe quoi. Kristo aliwatoa wote nje katika Ufunuo 3:9 na 2:9. Aliwatoa wote nje. Hiyo mada imeshapita, siwezi nikaigusia tena. Kwa hiyo hao mataifa ambao wamepewa sehemu, ni wakati ambapo lazima watafanya nini? Wataukanyaga kwanza mji. Na hapo wanaambiwa kwamba ni wataukanyaga katika kipindi cha miezi 42. Sio hii miezi yetu sisi ambayo tunahesabu sisi, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajua ni miezi mingapi. Anasema 42 ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wake sisi hatujui ni ngapi. Kwa sababu wameanza wakati gani hadi wakati. Kwa sababu hadi muda huu mataifa ya kingali bado yangali, na ndio maana tungali hivi, na ndio maana kuja amani, na ndio maana Kristo hawezi kuja sasa hivi, kwa sababu kuna kipindi ambacho hao mataifa wanatakiwa mwisho wao uwepo, ili tuingie katika raha nyingine ambayo inatungojea hapo baadaye. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ni kupenda kuonyesha kwamba haya mambo ambayo ni ufunuo ni mambo ambayo yatatendeka barani Afrika, na mengine yanaendelea kutendeka. Sio kwamba ni ufunuo ambao yatakuja, mengine yapo yanaendelea kutendeka, wengine hawajui. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13 hadi 14 inasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto wa kiume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Tunaongeza tena kwenye ile historia, baada ya kuona kwamba mwanamke huyo akakimbia nyikani ili aende kukaa sehemu ambapo atalishwa siku 1260, na Mwenyezi Mungu akasema kwamba kuna sehemu ambao wameachiwa watakanyaga mji wa Yerusalemu, aidha sijui mji mtakatifu ambao ni Afrika ya Kati. Mataifa wataingia, japokuwa waliingia Afrika yote mzima, wataingia, watafanya mambo ya ajabu ya ajabu ya kutisha, lakini wanapewa miezi 42. Kwa hiyo Mungu ana mpango, ana kila kitu. Kwa hiyo wewe unaweza kusema kwamba oh, kwa nini hivi, kwa nini mpaka lini? Mungu ana mpango, anakuambia miezi 42. Ni sisi hatujui tu, hatuna ufunuo. Sasa miezi 42 ni hadi lini? Lakini hapo sasa akasema kwamba baada ya huyo joka kuona huyo mwanamke amefanya nini, amekimbia, amezaa yule mtoto, akaanza kumsumbua baada ya yeye kutupwa, kwa sababu huyo joka ametupwa kabisa, alitupwa kutoka mbinguni. Joka ndio huyo nani? Ibilisi, shetani, nyoka wa zamani. Baada ya hivyo akaanza kumsumbua huyo mwanamke. Huyo mwanamke akafanya nini? Alipewa mabawa mawili ya tai. Tunajua tai jinsi anavyoruka. Sasa tuangalie huyo mwanamke ambaye alikuwa amevikwa, yani jua lilikuwa kama vile nguo. Umuone huyo mwanamke jinsi alivyokuwa mkubwa. Halafu tena amepewa mabawa tena mawili kama vile ya tai. Sasa hayo mabawa yalikuwa ya namna gani? Na ndio maana Yohana alishindwa kuelewa. Yohana aliona mambo ya ajabu, ndugu zangu. Alishangaa, aliona Mungu wangu, hapana, haiwezekani. Ili kwamba apate kuruka, akimbie huyo joka. Hivyo ndivyo anavyosema. Aende kukimbia huyo joka, aende hiyo nafasi ambapo Mwenyezi Mungu amemtarajia, amemchungia, akimbie huyo joka. Sasa maana ya hayo mabawa ambayo amepewa ya tai inamaanisha nini? Kweli kabisa kabisa ni hayo mabawa ya tai ndio alipewa ili aruke. Na kama jinsi tulivyoona kwamba Israeli ni akina nani, tunamjua ni akina nani. Maana yake ni nini hasa? Wakati wanaposema kwamba alipewa mabawa ili apate kukimbia yule joka, ni kwamba alipewa uwezo, alipewa nguvu ili kwamba apate kuyakataa, yani akimbie, asikubali yale mafundisho ambayo ni ya uongo, yale mafundisho ya dini zingine. Yani ni sehemu ya wana wa Israeli, ya Waafrika ambao walikataa hizi dini, walikataa haya mafundisho ya wazungu ambao wameleta katika kipindi cha ukoloni, wakakataa. Ni kama vile wamepewa nini? Wamepewa mabawa ya kukimbia. Sio kwamba wanakimbia, ni mambo ya kiroho. Wako pale pale, lakini wao na hivyo vitu, hayo mambo ya mahubiri, sijui mafundisho ya ajabu ajabu, mafundisho ya ajabu, wao walikataa. Na wakati wanapokataa, Mwenyezi Mungu anawapatia ngao, mnaruka, yani mnatoka kabisa katika mafundisho, mnachungwa vizuri. Wanakimbia huyo nyoka, yani wanakimbia hayo mafundisho. Mwenyezi Mungu anawatayarisha, anawachunga sehemu ambayo amechunga kwa muda, ili kwamba hayo mafundisho ambayo wamekataa yasiwaguse na sio kwamba wamechungwa, wamefichwa, wako tu kama sisi jinsi tulivyo, lakini Mwenyezi Mungu anawalinda, anawachunga, na kuna mpango ambao ni wa kutosha sana kwa ajili ya watu hao. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kupewa mabawa, aidha mabawa ya tai, sio kwamba waliwekwa kabisa wakaruka wakaenda kukimbia. Hapana, ni mfano tu, ni yale mafundisho ambayo ni ya mapepo, mafundisho ya kishetani ambayo ni mafundisho ya uongo. Lakini pamoja na hivyo, kuna wengine ambao walibaki, kwa sababu sio watu wote weusi ambao walikataa hayo mafundisho. Kuna wengine ambao waliyakubali na wako, si unaona dini ambazo zinajaa, walikubali. Walikubali hiyo miungu, walikubali hizi dini. Hao wote hao ndio hao ambao wameshikwa na hiyo nyoka, kwa sababu wale ambao walikataa walipewa mabawa ili waruke. Huyo tai, huyo nani, huyo joka asije akawafanya nini, akawameza, aweza akawala. Na kuwala ni nini? Ni kuwapatia mafundisho yake ya uongo ya kishetani. Na hayo ndio maana tunaona katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30 hadi 31 inasema, hata vijana watafifia na kulegea, wataanguka kwa uchovu, Lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Unaelewa sasa, mpendwa msikilizaji? Kwa hiyo mwanamke huyo, mpendwa msikilizaji, ni mfano ya baadhi ya wana wa Israeli ambao walikataa mafundisho ya kishetani, walikataa hizi dini ambazo wazungu wamezileta. Mwenyezi Mungu anawapatia ulinzi. Ndio maana huyo mwanamke akakimbia. Yaani ni baadhi ya watu weusi ambao walikataa hivyo. Sijui kama inaeleweka. Sasa wengine walibaki, wengine walikubali, wanaendelea, na ni wengi ambao wamekubali, hiyo tunajua. Hao walimezwa, haizo walikuliwa na hilo joka. Kukuliwa hapa sio kukuliwa aidha kumezwa, bali ni kupokea yale mafundisho ambayo ni ya kishetani, nao pia wanayakamata na wanaanza kuyafanyia kazi. Ndio hivyo. Sasa nikupenda kuonyesha kwamba ninyi ndugu zangu ambao mnasikia ujumbe huo na kuukubali na kuufanyia kazi, nanyi pia mko kama vile ule mwanamke, kwa sababu wanaposema yule mwanamke anachukua ni taifa mzima, ni Israeli. Na yule mwanamke kati ya hao watu, sio kwamba amechukua, sio watu wote ambao wamekimbia, lakini sehemu ya wana wa Israeli ambao wamekubali. Na ninyi pia ambao mnasikiliza haya mafundisho na ambao mnayafanyia kazi, nanyi pia mnapewa mabawa kama tai kukimbia, ili kwamba hayo mafundisho ya kishetani, mafundisho ya mamaka tu isiwaguse. Yaani wanaongea lakini hakuna chochote ambacho kinasumbua, kwa sababu nyinyi mna mafundisho mengine ambayo ni ya Mungu wa kweli, sio hayo ambao wameleta wazungu ili kuja kutusumbua tu akili zetu, na ili kwamba tupate kusahau Mwenyezi Mungu wetu ambaye ametuumba, Mungu wetu ambaye halinganishwi na chochote. Kwa hiyo Ufunuo, tunashuka kwenye Ufunuo sura 12 ndio tuko nayo, tunashuka kwenye mstari wa 15, nasema basi joka likatapika maji mengi kama mto, yakamfuata huyo mama nyuma ili yamchukue. Wapendwa, huyu nyoka hajachoka. Baada ya kuona kwamba huyo mwanamke ambaye ni mfano wa Israeli amepewa mabawa kama vile ya tai ili apate kuruka akimbie, kwa sababu yeye joka hawezi kukimbia, yeye mwenyewe anaona hata nifanye kitu kingine, akatapika maji. Lengo kwamba hayo maji ya mmezi, ya mkokote yule mwanamke, yamshike, sijui namna gani nikasema. Maana yake ni nini hayo maji ambayo huyo joka aliyoyatapika? Tutaenda kuiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 17 mstari wa 15 ambayo inasema, malaika akaniambia pia, yale maji uliyoyaona pale alipokaa yule mzinzi ni makundi ya watu wa kila taifa, rangi na lugha. Nikupenda kuambia kwamba wapenzi, hapa hatutaongelea kuhusiana na huyu mwanamke ambaye ni mzinzi, hapana, bali hapa tunaenda kuangalia maana ya hayo maji. Malaika akaniambia pia, yale maji uliyoyaona pale palipokaa yule mzinzi ni makundi ya watu wa kila taifa, rangi na lugha. Yaani yale maji ambayo nyoka aliyoyatapika, maana yake ni mataifa mengine, maana yake ni rangi, maana yake ni watu wa zingine lugha ambazo ni tofauti na zile lugha za watu weusi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo yale maji ni zile kundi za watu za wazungu wa kila aina ambao wameingia barani Afrika na kila aina ya mafundisho, kila aina ya dini, ndio maana yake, ili kwamba yapate kumkamata, yapate kuwakamata wale watu ambao wamesimama kideti kutetea imani, kutetea Mungu wa kweli. Huo ndio mfano wa yale maji ambayo nyoka aliyafanya nini?
Aliyatapika ili kwamba yapate kumkamata, kwa sababu wazungu walishusha kila aina ya mitume, walishusha kila aina ya mafundisho ili kwamba mtu mweusi apate kugeuka, na kweli walifaulu kwa hesabu ya kutosha sana weusi ambao haya mafundisho nayo yaongea kwa wao hivi sijui ni wanajisikia vibaya, maana mafundisho walioyapata ni tofauti na haya ninayoyaongea hapa, kwa sababu haya hawayajui, wanajua yale ya mzungu, ya wazungu ambao wamekuja kuwapatia, na hiyo ndio tatizo. Sasa huyo joka amemwaga, ametapika maji. Ndio huo ukoloni ambao kila taifa lilishuka barani Afrika, ndio kutapika maji, yani kuleta watu, yani walijaa barani Afrika kama vile maji tu. C'est ça la révélation. Huo ndio ufunuo, wapendwa wasikilizaji. Huu ukoloni ambao walifanya, wakaingia barani Afrika kama maji, wakaanza mafundisho ya uongo, wakaanzisha dini za ajabu ajabu ambazo hazijulikani hata barani Afrika. Lakini sisi weusi tukayameza, tukayakubali. Wakaleta huyo Jesus, sote tukakunja miguu yetu tukaanza kumwabudu kwamba huyu ndio Mungu, kwamba huyu ndio alikufa, huyu alikuwa Mungu ambaye ametuumba, akashuka akawa mwanadamu, akapigwa mafimbo, akalia kwenye msalaba kule kwenye Goligota, akawekwa kaburini, tena akafufuliwa. Sijui alifufuliwa na nani, wengine wanasema kwamba na malaika, yaani malaika anamfufua Mungu. N'importe quoi. Ina maana ikiwa Mungu anafufuliwa na malaika, yani nani, malaika yuko nguvu zaidi kuliko hata Mwenyezi Mungu. C'est du n'importe quoi. Hayo ndio mafundisho ambayo walileta kwa ajili ya kupenda kuhakikisha kwamba wanaharibu mtu mweusi, wanatoa elimu yake, wanamsaulisha kabisa Mungu wake wa kweli. Lakini Mungu ni mzuri. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kupenda kuambia kwamba ijapo walileta mafundisho, ijapo walileta dini mbalimbali, lakini kuna kundi ambalo limesimama kidete. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Eliya wakati alipokuwa akikimbia baada ya kuwa manabii wa Baali. Kuna wakati ambapo alikuwa anakimbia anasema Mwenyezi Mungu kwamba wamemaliza watu wako wote, manabii wako, ni mimi tu ndio nimesalia. Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba nimechunga wengine 7,000 ambao wakukunja magoti mbele ya Baali. Kwa hiyo hata kama ingawa kundi kubwa la watu weusi linaweza likapotea, lakini Mungu anaacha hesabu kidogo ili kwamba weusi hao wawe mwanga kwa wenzao, wapate kujua neno. Maana mafundisho yote ambayo yapo mnayafahamu vizuri, kumradhi, mnayafahamu vizuri, lakini mmekuja kusaulishwa tu na hawa wazungu na mafundisho yao ya kishetani. Maana mzungu hajui Mungu, maana mzungu ni shetani. Isiwaumize, sio kwamba nawatukana, kwa hiyo ni hivyo, ni kizazi cha nyoka, sio mimi. Hata Yohana alisema, henyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia? Ni nani aliyewaogopesha aweza kuambia hiyo siri ya kukimbia hukumu ambao unaokuja? Yohana alikataa kuwabatiza kwa sababu anajua ni kizazi cha nyoka. Siwezi nikabatiza kizazi cha nyoka. Na huu uadui ambao upo kati ya mweusi na mzungu sio wa siku hizi, na sio kwamba ni sisi ambao tutaumaliza, maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Nitakwambia, unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mwenyezi Mungu anasema, nitauweka uadui kati yako wewe nyoka, kati ya uzao wako na uzao wa huyu mwanamke. Na hicho ndio mnakiona wakati huu, mweusi na mzungu, wapi na wapi, aviendani. Sio kwamba mnafikiri kwamba mzungu anakuja na kinywa anafurahia kwamba sijui anaenda kusaidia watoto nyumbani, sijui analeta madawa, sijui analeta msaada. N'importe quoi. Mzungu hana huruma. Mwe amjui wazungu, hamjajua wazungu vizuri. Ijapokuwa sio wote, lakini kwa sehemu kidogo tu, lakini walio wengi ni shetani. Na sijasema kwamba Mwenyezi Mungu kwamba ni watu weusi tu ndio wataurithi ufalme wa mbinguni. Sijasema hivyo.
Bali hata wazungu aidha watu wengine wa kila rangi ambao watamkubali Mungu wa kweli, haya mafundisho ninayosema, na wanakubali na kufanya hivyo, nao pia wataokolewa au pia watakuwa katika zizi la watu wa Mungu. Hilo halina tatizo. Lakini cha kushangaza ni kwamba wanajua ukweli, wamebadilisha historia ya mtu mweusi, kwa sababu hii Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya mtu mweusi, lakini wameibadilisha ili kwamba ipate kuwa ya kwao. Ni kitu cha ajabu ndugu zangu. Koma namna gani unaweza kufanya kitu kama hicho? Ukweli unaujua, lakini unauacha, unapeleka sehemu zingine. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkuu, ukweli unaanza kujulikana na weusi wengi wanaanza kukubali, wanaanza kuelewa kweli kweli kwamba hii ni historia yao. Maana mambo yote unayapata tena unayakuta humu ndani ya Biblia, sio kwenda sehemu zingine. Unaposoma kabisa kwa makini maandiko, unakuja kuona bila hata kuambiwa na mtu. Utasoma utasema, na haya nayo yako humu. Ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo mafundisho yanasema kwamba baada ya huyo joka kutapika maji, udongo ulifanya nini? Ulimsaidia huyo mama. Udongo ulifungua kinywa chake, maji yote yakaingia. Piu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu nimekwambia jua, mwezi, nyota vimeumbwa kwa ajili ya mtu mweusi. Dunia hii ni kwa ajili ya mtu mweusi. Kwa sababu dunia, udongo unamjua mtu mweusi. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana unamtetea mtu mweusi. Na ndio maana ninatetea huyo mama ambaye ni mfano wa taifa la Israeli, ambayo ni nusu ya watu weusi ambao wamekataa mafundisho. Kwa hiyo hata asili haya za mazingira, nature, inatusaidia, inatutetea kwa sababu vyote hivi vimeumbwa kwa ajili yetu. Vyote hivyo vimeumbwa kwa ajili yetu na ndio maana vinatutetea. Na ndio maana huyo mama hayo maji hayakumkua kwa sababu udongo ulifungua kinywa. Kwa sababu udongo una akili, unaongea, una kinywa gisi wanasema, una kila kitu. Maji yakaingia. Nikupenda kuambia kwamba wewe ndugu yangu mweusi, tunapenda kumalizia, upate kujua, nikupenda kwamba upate kujua kwamba ulimwengu, ndugu yangu mweusi, ulimwengu unakujua. Unakujua vizuri, lakini wewe haujui ulimwengu. Ulimwengu unakutambua vizuri kwamba wewe umeumbwa. Yeye ulimwengu umeumbwa kwa ajili yake, kwa ajili yako wewe. Ulimwengu unajua, lakini wewe haujui hivyo. Sasa ulimwengu nao pia unakusaidia, unatusaidia sisi. Bali wewe unafanya mambo ambayo haujui. Haujui kwamba hayo mambo yameumbwa kwa ajili yako. Hilo haulijui, lakini wakati utakapojua hilo, hey, itakuwa hatari. Ninyi ndugu zangu wote ambao mko katika kila kona, kila nchi katika ulimwengu huu, popote pale ulipo, Marekani, Ulaya, Oceania, Asia, Afrika, popote pale unapopatikana ndugu yangu mweusi, wanapokuambia kwamba rudi kwenu, Mwafrika we, rudi kwenu. Yule mtu ambaye anakuambia kwamba rudi kwenu, umwambie kwamba wewe ndio utarudi, wewe mimi niko kwangu, wewe utafute kwako. Umwambie kwamba wewe hapa sio kwako, hapa ni kwangu, maana Mwenyezi Mungu amenipatia hapa niishi katika ulimwengu. Popote pale unapopatikana ndugu yangu mweusi, ujue kwamba unaishi kwako, huko kwako, uko katika udongo wako, maana Mwenyezi Mungu kabla hajagawa hizi bara ambazo wanasema bara ya Afrika, bara ya Europa, sijui ya Asia, bara ilikuwa moja, na katika hiyo bara kulikuwa tu watu weusi. Na wakati Mwenyezi Mungu alipokata hiyo bara moja, nusu kidogo ikaenda ikaitwa, wanaita kwamba kontinenti ya Asia, Europa, sijui. Alafu wa Marekani na wengine wanakuja kuambia kwamba Afrika sijui kama ni ya tatu kwa ukubwa, n'importe quoi. Bara la Afrika kabla Mungu, wakati Mungu alipoumba lilibaki pale pale, sehemu kidogo ikaenda, tupande tudogo tukajikatakata, Lakini iko pale pale. Na hiyo ndio bara ambayo ni kubwa sana, wasiwadanganye kwa haya ramani ambazo mnaziona ni n'importe quoi, ni uongo mtupu. Afrika ni kubwa kuliko bara zote katika ulimwengu huu. Hii nakuambia ukubali, huu ndio ukweli, kwa sababu ramani zote ni za uongo ambazo wamefanya, na walifanya hivi kwa ajili ya mtu mweusi awe na uoga. He, ukifanya hivi unajua Urusi ni kubwa kuliko nyinyi, watawamaliza. Uongo mtupu. Oh, sijui taifa fulani ndio weusi ni wengi kuliko watu wote katika ulimwengu huu. Wasiwadanganyi ndugu zangu. Kwa hiyo popote pale ulipo mtu mweusi, ujisikie huko kwako. Uwe Marekani, uwe Australia, uwe Uholanzi, uwe Ujerumani, Uingereza, wapi na wapi, wapi na wapi, jisikie huko kwako nyumbani. Maana utu tu udongo ambao tuko huku tuote ni twetu. Ilikuwa kitu kimoja, Mungu akafanya hivi. Piu, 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 piu. Ni Afrika. Wanapoita kwamba hii ni Europa, hizo nini, yote ni Afrika, yote ni tudongo tunusu tunusu ambao tumetoka Afrika tu, wasikudanganye. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa kutafuta ni wapi kwa kwenda. Na ndio maana hata niwaambie mfano. Muangalie vizuri. Hivi ulishaona mweusi anaenda anajisumbua kuangalia mambo ya maplaneti sijui, utakuta wenyewe ndio wanaenda kuangalia. Oh, tumegundua nyingine sehemu nyingine ambao watu wanaweza wakaishi. Sasa kwa nini mnaendelea kutafuta tafuta, yani amuriziki na hii ambao mupo? Kwa sababu wanajua hii si ya kwao. Sijui kama unaelewa hilo. Wanajua hii sio ya kwao. Mweusi hawezi kuwa busy kwa tafuta tafuta sehemu nyingine ya kuishi na yuko. Wao wanajua kwamba hii sio ya kwao. Maana Mwenyezi Mungu alipomuumba mtu ambaye ni Adamu na Hawa ambaye ni mwatu, aliwaambia kwamba zaheni, mujaze dunia yote. Kwa sababu katika mpango wa Mungu ni watu weusi ndio wangekuwa katika ulimwengu wote mzima. Isiwaumize, ndivyo ilivyo. Lakini shetani, kwa sababu yeye hapendi maendeleo, ni adui wa maendeleo, alishusha malaika zake wakaanza kulala, kutembea na wanawake weusi, kukaja rangi zingine. Mnaweza mkayaona hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Wanaongea kidogo Wanefilime, wengine wakazaliwa na wengine. Hiyo mada nafikiri sijaigusia sana, lakini ipo, tutaiongea tena Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba mweusi mwenzangu, unasahau historia yako, unajisahau. Jiangalie vizuri, wewe ni mtu wa namna gani. Wanakuonea wivu bila wewe kujua. Tatizo ni kwamba wapendwa, bunduki ya kwanza katika ulimwengu ni kujijua wewe ni nani kwanza. Tatizo ya kwamba sisi weusi hatujijui sisi ni wakina nani. Tunajiona kwamba sisi ni makako, mabonobo, mashimpanze, sijui makako. Sio hivyo. Nani alikuambia hivyo? Mweusi hana uhusiano wowote na makako na mashimpanze, mabonobo na vingine, lakini rangi zingine kweli ndivyo ilivyo. Sio mimi, hata wenyewe wamethibitisha hivyo. 2% tu ya utu, asilimia zingine zote ni za hizo aina ikiwa mjue. Na hizo za utu ni kwa sababu wamezaa na watu weusi. Sisa, kwa sababu historia ni kubwa, historia imebadilishwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo naongea pia kwa wale ambao sio weusi, ambao wanaona kwamba labda nimewabagua katika mafundisho. Hapana, siwabagui. Unajua Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki. Wewe ambaye si mweusi, ambaye unasikia lugha ya Kiswahili na ambaye umekerwa labda na mafundisho, hapana, usijisikie vibaya. Ikiwa na wewe pia unakubali haya mafundisho na kumwamini Mungu wa kweli ambaye ni huyu ambaye ninakuletea hapa, sio haya mafundisho ya wenzako wazungu na wengine, Mwenyezi Mungu naye atakuita na wewe pia. Hii dunia ni ya kwako. Yeah, dunia ni ya kwako. Usiwe na wasiwasi, dunia pia ni ya kwako, kwa sababu hii dunia ni ya wale ambao wanatenda mambo ambayo yako sahihi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa kweli ambaye alituumba sisi. Kwa hiyo hata wewe ukienda barani Afrika na wewe umekubali neno, ujue kwamba uko kwako, uko nyumbani, popote pale ulipo, wewe wa rangi nyingine, unapoamini haya mafundisho na kuwa sambamba na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unaachana na haya mafundisho ambayo wenzenu wazungu wengine walioleta leta ya kupenda kuharibu.
Nawe pia unaingia moja kwa moja katika taifa la Mwenyezi Mungu. Dunia na yako dunia pia inakuwa ya kwako na wewe pia. Kwa hiyo usijisikie kama vile nimekubagua, hapana. Lakini kila kitu kinatakiwa kuwekwa nafasi yake. Ndio maana nimefanya hivyo. Nikupenda kumalizia kwamba wapendwa wasikilizaji, mwanamke huyo wa Ufunuo 12 tumemwonyesha alikuwa mtu wa namna, ilikuwa nini zaidi. Tumeonyesha kwamba jua alilokuwa amefunikwa katika ulimwengu wa kiroho, tumeona kwamba ni nguvu za Mwenyezi Mungu, ni ulinzi wa kiroho, ni silaha za kiroho. Jua ni neno la mwezi chini ya miguu ni neno la Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Nyota pia ni ulinzi, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu wa kimwili tumeona kwamba nyota ni taifa, yaani tuseme kwamba ile taji ya nyota 12 ni taifa la wana wa Israeli ambao ni 12. Na tukaona kwamba ule mwezi ni mfano wa Rachel mke wa Yakobo, na jua tukaona ni mfano wa Yakobo mwenyewe, na yule mwanamke tukamwona kwamba yeye ndio Yerusalemu za Israeli. Na tukaingia katika hali nyingine, tukakuja kuona kwamba yule mwanamke tena yeye anaweza kuwa tena agano la kale, ambaye kwa sababu yeye alikuwa mimba alitakiwa kuzaa mtoto mwanaume, na huyo mtoto ambaye alizaliwa yeye ndiyo agano jipya na ambaye ni Kristo. Na tunajua kwamba Adamu alitoka udongoni, Kristo alitoka kwa Mwenyezi Mungu pia. Kristo ni mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Adamu pia ni mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa kimwili. Eva alitoka ndani ya Adamu, nayo kanisa lilitoka ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana kanisa pia ni mwanamke. Na ndio maana nasikia bibi harusi na bwana harusi. Hayo yote mnasikia ni mambo ya kiroho, sio kwamba wote ambao wanaamini Bwana sijui wameshakuwa wanawake, hapana, ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa mimba alizaa, na kuzaa ni nini? Ni haya mafundisho ambayo ni mema. Sasa shetani akawa na ule wivu, akapenda kummaliza, akapenda kumvamia, kumfundisha mafundisho mengine. Wakakataa, ni weusi ambao wamekataa mafundisho ya kishetani. Mwenyezi Mungu akaenda kuwaficha, maana wapatia nguvu. Baada ya hivyo akaona kwamba kwa sababu huyu mwanamke amekimbia, hata nimwagie nini, nisukume maji. Maji yakasukumwa, akatapika maji huyo joka, lakini hayo maji hayakumfanya chochote, maana dunia, udongo ulifungua kinywa, maji yote yakadumbukia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba hivi vyote kwa ajili ya mtu mweusi. Na hayo mataifa yaliingia barani Afrika ni huu wakati wa ukoloni, wakaingiza madini zao za kila aina na mafundisho ya uongo. Hayo yote ndivyo walivyosema kwamba muache hiyo sehemu, usipime Yohana, kwa sababu ni sehemu ambayo imeachiwa mataifa. Hao watakanyaga mji mtakatifu kwa sababu watakuja kwa wingi sana. Na ndivyo walivyofanya katika ukoloni, walifanya vitu vya ajabu na ambavyo sijui naweza kusema namna gani, lakini wanapewa muda miezi 42. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeongea, tumeonyesha, tumeweka wazi kupitia Roho Mtakatifu, Ufunuo sura ya 12, kumuona huyu mwanamke ambaye alikuwa amevikwa jua ni mwanamke wa kina nani, wa namna gani. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, naamini kwamba umefaidika vya kutosha na haya mafundisho uyashike na uyafanyie kazi, na utaangalia na utaona kwamba mabadiliko yatakuwa zaidi katika maisha yako. Maana mafundisho haya hayana uongo, hayana hila, ni mafundisho ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa akili yangu mimi mwenyewe, kwa busara ambayo niko nayo, siwezi nikaweza haya mafundisho isipokuwa ikiwa Roho mwenyewe haniongozi, siwezi chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki tena.